Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anasema fadilati Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh katika aqwali zake, la tuqayimu nnasa ma dumta lan tuhasibahum walakin ihtarim daiman qadra Allahi fihim. Fadilati Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh anasema kutupa nasaha sisi, asema la tuqayimu nnas ma dumta lan tuhasibahum walakin ihtarim daiman qadra Allahi fihim. Anatufundisha alaka yetu sisi na watu wengine, maana watu wengine wapenda kudharau watu, napenda kuwakisia watu kwa namna yote ile, kwa ilmu yao, kwa kipato chao, kwa tabia zao, kwa vote. Humweka mtu katika pahala pake kwa mujibu wa fikra zake ya kibinadamu, na hii inakuwa ni dhulma kubwa. Binadamu siku zote weka ihtiramu kwa binadamu mwenzio aliyeumbwa kama ulivyoumbwa wewe, ukajiona akili ukampunguza mtu uwezo wake kwa kufahamu mambo au akili au kuweza kutekeleza mambo. Binadamu sisi tunapenda kufanya tathmini kwa watu wengine kwa mujibu wa mishahara yao, kwa mujibu wa elimu yao. Unamweka pahala pake kwa kumwekea level kwamba huyu si kama mimi, si kama fulani au fulani. Wewe unapanga kuevaluate watu, unatia value zao kwa mujibu wa akili yako. Ujue kiumbe kile ameumbwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu amempa vitu hajakupa wewe. Mwenyezi Mungu hawapi watu wote kila kitu sawa. Anachokupa kufadhilisha wewe kwa jambo, kamfadhilisha mwingine kwa jambo zuri zaidi kuliko wewe. Kwa hivyo la tuqayyim, usimfanyie tathmini, usimvalue mtu, usimkadirie mtu. Ma dumta lan tuhasibahum, madhali sio wewe utakayemfanyia ukamfanyia hisabu yake siku ya Kiyama, ila mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia hisabu kwa mujibu alivyomuumba na uwezo aliompa na kwa mujibu wa utekelezaji wake. Katekeleza nini? Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua thamani ya mtu yule, kila kitu chake anamjua, kwa sababu yeye muumbaji. Wewe hujaumba wala hujui chochote zaidi ila yale yaliyodhihirika kwako, yaliyofichika kwa kuhusu mtu yule au aliyoficha mwenyewe yule mtu huyajui. Kwa hivyo vipi utamkadiria uwezo wake na ilhali wewe mwenyewe humjui uwezo wake lipo? Si kila kitu atakuonesha wewe mpaka ujue uwezo wake na thamani yake mtu huyu. Mwenyezi Mungu peke yake mwenye kujua. Ikiwa sio wewe utakayemhesabu siku ya Kiyama, basi usikae ukamkisia mtu kwa ule uwezo wake na thamani yake, usimfanyie tathmini. Walakin ihtarim daiman, lakini muhimu iwe kichwani kwako daiman, wekea heshima daiman qadra Allah fihim, uwezo wa Mwenyezi Mungu juu ya hawa watu aliowaumba, kawapa nini alichokiwapa Mwenyezi Mungu, wewe unataka kuwanyima kwa kumkisia tu upeo wa uwezo wake mtu, na ilhali Mwenyezi Mungu amempa kipeo kikubwa ambao wewe hukijui. Kuna mambo anajua yule, wewe hujui wala si chochote mbele yake. Kwa hivyo usimtazame mtu kwa mtazamo wa kibinafsi. Mwenyezi Mungu kamuumba, weka heshima maumbile ya Mwenyezi Mungu alivyoumba kwa hikma yake na uwezo wake na ujuzi wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamuumba yule, weka ihtiramu, heshimu maumbaji ya Mwenyezi Mungu. Na kwa Mwenyezi Mungu hutupa vitu vingi sana, kama alivyokupa wewe kwa uadilifu wake kampa mwenzio. Unataka kumfanyia takyimu na tathmini mtu kwa upande wa mambo ambayo unayoona wewe unayajua vizuri, usiyajua vizuri yeye anayajua zaidi yule mtu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kwa uadilifu wake wewe kakupa kitu fulani, kakunyima kitu kingine, yeye yule kampa kingine, kakunyima ulichokuwa nacho wewe. Kwa hivyo takyimu yako kuhusu mtu huyu inakuwa ni takyimu ya makosa na utovu wa adabu mbele ya Mwenyezi Mungu mweza wa kila kitu na mwadilifu, na kumpa sifa ambazo wewe huna, ukawa wewe ukazidharau hizo.
Au kwa kuto kuzijua ukamthamini mtu. Acha kumthamini mtu kwa namna unavyowewe, weka ihtiramu ya mtu aliyokuwa mbele yako, kwa sababu yule ana vitu wewe huna. Na haya inakuja mtu unapomkisia mtu uwezo wake, ukawa inakuja dharau baadaye, ikawa unaweza kumfanyia maskhara. Kwani ilipokatazwa ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khaira minhum, msifanyane maskhara watu fulani kuwafanyia wengine, huenda akawa hawa ni bora zaidi kuliko wao, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaposema hivyo anatukataza sisi tusiwadharau watu, tukaweka viwango fulani, ikawa tunaona wako duni yetu, chini yetu sisi. Kwa hivyo kudharau kule kunasababisha kufanyia maskhara na kumkera mwenzio kwa jambo ambalo huna haki ya kufanya hivyo. Kwa hivyo la tuqayyim nas ma dumta lan tuhasibahum, ikiwa wewe hutoa hisabu siku ya Kiyama, usikae ukakisia kisia watu. Walakin ihtarim daiman qadra dhaifihim, weka ihtiramu kwa maumbile ya Mwenyezi Mungu na namna alivyowapa vipawa kadhaa ambao wewe Mwenyezi Mungu hajakupa ila akakupa vingine. Hadha wallahu alam.